Mtazamaji wa Wemu Online TV, watumishi wa Mungu wamekuwa wakifanya huduma mbalimbali zikiwemo kuhubiri, kuimba, na hapa ninaye mtumishi wa Mungu ni Mwinjilisti Baraka Nashon Modest, ni mwimbaji. Hebu mpe msikilizaji akapela kidogo na mtazamaji.
Wewe ni Mungu unatawala, dunia yote inakusifu.
Mtazamaji wa Wemu Online TV, mtumishi wa Mungu Baraka Nashon kama hivyo amekuwa akifanya huduma na makanisani. Kuna watu wenye mauzauza yao, lakini huwa hatuamini. Basi leo tusikie kama ni kweli hapo. Hivi karibuni alifanya mkutano wa Injili, kilichotokea ni kipi? Basi moja kwa moja, karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante. Kwa majina naitwa mtumishi wa Mungu Baraka Modest Nashon. Nimeokoka na mpenda Yesu. Natokea kanisa la TAG Kibaha picha ya ndege kwa Pastor Raymond Mnisi. Wiki mbili zimepita, nilienda kwenye huduma maeneo ya Ngerengere kule. Niliitwa kwenye huduma, ilikuwa ni semina, lakini mimi ikabidi niende kumalizia ile Jumapili. Nikafika pale, ilikuwa siku ya Jumamosi. Nilipokelewa vizuri kwa kweli.
Kanisani huko,
Kanisani nilipokelewa vizuri la kiroho kabisa EAGT.
kanisa la kiroho.
Ilipofika usiku nikapelekwa sehemu ya kupumzika, ni kwenye guest nzuri tu, nzuri sana, na nilifurahia kwa kweli.
Watumishi wa Mungu wamejitoa.
Wamejitoa 100% kwa ajili ya mimi. Sasa
Kabla ya hapo ulikuwa hujaingia kanisani ukaomba ama matendo makuu ya Mungu yakaanza kuonekana?
nimefika Jumamosi, mimi nimalizie ile Jumapili kuanzia asubuhi, lakini mchungaji yule alikuwa ashawatangazia washirika kwamba kuna mtumishi anakuja, huyo amepitia milima na mabonde, yaani alikopitia huyu mtumishi hapaelezeki, na akawapa tahadhari kwamba kama kuna wachawi mjipange, anayekuja alikuwa mchawi kuliko wachawi. Yesu akaniokoa. Basi palikuwa pazuri, ile hoteli niliipenda. Nimelala, lakini kabla hujalala, unajua ukiwa mtumishi lazima uombe.
Uombe. Ehe.
Na nikamwambia Mungu, nimekuja, nataka uonekane. Wewe si ndio umenituma? Nataka uonekane. Kama ninavyoenda kwingine na kuona, hata huku nikuone. Basi nilivyoomba nikapumzika. Mtumishi, uweze ukaamini ndugu mwandishi, ilikuwa kwenye saa 7 hivi na nusu hivi. Kila nikisogeza mguu nimelala hapo, nasikia mbona kama kuna kitu kule mguuni.
Umelala peke yako lakini kuna kitu.
Niko peke yangu,
Mama mtumishi hapo umemwacha nyumbani.
yeye kabaki nyumbani na watoto. Kila nikisogeza mguu, mbona nasikia kuna kitu mguuni.
Hapo umeme upo ama umezimika?
Nilikuwa nimezima, umeme upo na madirisha nimefunga.
Lakini umeme upo.
Ikabidi niamke kwanza nikae kitandani. Nilikuwa na simu yangu hii, unaiona hii, nikaiwasha ili niwashe taa. Ile nawasha taa, naangalia kwenye miguu kule, paka amelala, na nikampiga picha
Mguuni. Ehe. Paka umelala peke yako ukamkuta.
peke yangu.
Hebu naomba nimuone huyo paka, hata kama ni kwenye simu na mtazamaji amuone, maana anaweza akasema bwana mauzauza.
Paka nilimpiga picha kwa kweli, yupo.
Hukuogopa?
Sasa nishakuwa mtumishi wa Mungu, nitaogopa nini?
Mungu niepushie hilo jaribu mimi wini.
Huyu hapa sasa, sijui kama watamuona, anaonekana.
Mtazamaji watamuona, anaonekana tu mzumu. Ngoja ni mzumu, anaonekana.
Unaona hapo ni godoro, hapo nimelala kitandani hapo, anaonekana
Anaonekana hapa, sio nyumbani kwako, ni ugenini, tena hotelini.
ni ugenini hapa hotelini. Lakini nikajiuliza huyu paka amepita wapi, katoka wapi?
Na katoka wapi?
Nikakagua madirisha, Nikaona madirisha yamefungwa, mlango umefungwa.
Katumwa na nani?
Nikasema sasa Mungu, hawa ni watu ambao washaanza kunijaribu. Ila hawanijaribu mimi, wanakujaribu wewe mzee wa siku.
Kwamba
Sasa shughulika naye huyu. Simfanyi lolote, ila namtuma. Kama ni paka wa kawaida aishi, ila kama ametumwa, nataka asubuhi nione maajabu yako Mungu.
Umetamka tu tena kidogo tu, hujaomba.
Nimetamka kidogo sasa, ashatupa mamlaka.
Maana wengine tunataka tufunge kabisa.
Hapana, sio mpaka ufunge. Ashatupa mamlaka. Kwa hiyo yani unatamka tu. Nikaendelea na usingizi.
Hukumtoa yule paka nje?
Sikumtoa wala sikumgusa.
Hukumtoa nje? Imani kali hiyo.
Nikasema wewe lala mpaka asubuhi, tutakutana asubuhi.
He?
Lakini kama nusu saa nimegusa mguu kule, simsikii.
Umsikii tena. Ina maana kaogopa.
Nikaamka nikapiga tena tochi, hayupo.
Ehe.
Mimi kwa kuwa nishamwambia mzee wa siku, nikalala. Waliniambia ibada inaanza saa 1. Huwezi ukaamini mwandishi. Wakati nakuja kuchukuliwa, dereva aliyeagizwa aje anichukue alikuja ilikuwa saa 12:30 hivi.
Aliwahi. Kwa ajili ya ibada ya kwanza.
Akakuta nimeshaamka, niko pale namsubiri, nishajiandaa.
Ehe. Na ushajiandaa.
Akagonga mlangoni, nikafungua, nikamwambia ingia ndani. Alivyofika akaniambia, mtumishi, umelala salama? Nikamwambia kama unavyoniona niko vizuri. Sikumwambia chochote. Akaniambia, mtumishi, kabla hatujaondoka tumekuta leo asubuhi paka kafia mlangoni pale kanisani.
Paka kafa mlangoni mwa kanisani.
Mwa kanisa kabisa mlangoni. Nikamwambia unasemaje? Tumekuta paka amekufa na washirika wamejaa hivi. Wako wanashangaa.
Wamshangaa paka aliyefia mlango wa kanisa.
Kabisa kabisa. Nikasema nikimwambia huyu
Tamshtua.
nitamshtua, lakini ndani naambiwa mshuhudie mapema kabla hujafika kanisani. Nikamwambia sasa sikiliza. Umesema kuna paka amefia kanisani. Yukoje? Sema bana rangi yake yenyewe tena tumemtupa pale pembeni tu, sio mbali. Nikamwambia ngoja nikuoneshe. Nikarudi kwenye simu sasa. Nikamuuliza, paka uliyemuona kule sio kama huyu? Nikamuonesha tena yeye. Nikamuuliza nafanana na huyu?
Paka kama
Yule mtumishi alishtuka. Akasema, ha, sio mchungaji.
Na huyu sio mchungaji.
Akasema ndo huyu huyu. Umeona?
Paka wa usiku wa manane.
Ndo huyu huyu ndo tumemkuta pale. Ambia huyu mbona amelala huko? Nimempiga picha hii ilikuwa saa 8 usiku.
Ehe.
Sema hebu kwanza nimpigie mchungaji. Akampigia mchungaji wake. Pastor, huyo paka ule tuliyemkuta amefia hapo mlangoni, hadi huku kwa mchungaji alikuwepo, kwa huyo mtumishi kalala huku na kampiga picha.
Usingempiga picha singekuwaje?
Ingekuwa sio sasa. Ushuhuda usingekamilika.
Ehe.
Matendo ya Mungu yasingejulikana.
Kumbe vitu vingine tujifunze, tuwe tunapiga picha.
Yeah, kabisa kabisa. Kama una simu ya kupiga picha, piga ili iwe aamini.
Piga ili mtu aamini.
Basi mchungaji asema mlete kwanza huyo mtumishi. Nikafika pale, ndugu mwandishi, pale kanisani nilikuta hata wale ambao hawaendi kanisani walikuja kushuhudia huyo paka imekuwaje.
Walikuja.
Nikamuita mchungaji, nikamuonesha tena hii picha. Nikamwambia bana, mimi usiku kama nilivyokuelekeza mwanzo, nikamuonesha na hii picha huyu paka. Akasema ndo huyu, twende tukuoneshe nilikomtupa.
Walikuwa hawajamzika.
Hawajamzika, wamemtupa tu. Tukaenda. Kufika pale nikaangalia kweli ni yule yule paka. Kilichotokea, nikamwambia turudi kanisani. Ndugu mwandishi, Jumapili hiyo sasa, ibada ya kwanza, sikuwa na ujumbe mwingine, ni wa kuomba rehema kwa Mungu ili hao watu wapone.
Jumapili hiyo ibada ya kwanza.
Nikatangaza kabisa, kama kuna mtu anahusika humu kanisani mwenye imani za kishirikina aje tuonane. Kama naona aibu kuja hapa baada ya ibada, aje tuonane. Nje ya hapo, kitakachomkuta Mungu atashughulika naye. Na mimi mwandishi, Mungu hajawahi kuniaibisha. Naomba nikwambie ukweli. Mungu aliyenitoa huko kuzimu hajawahi kuniaibisha hata siku moja. Basi ibada ya kwanza ikaisha, na ibada ya pili tena palijaa vile vile. Maana nahisi wengi walikuwa naangalia huyu mtumishi kweli atapona?
Walitaka waone unavyokufa eti mtumishi kafa madhabahuni.
Atapona? Na kweli yule mchungaji aliniambia, bana, huku wengi huwa wanakimbia. Tukishatangaza kwamba anayekuja yuko hivi na hivi, wengi huwa wanakimbia. Lakini nimeshangaa wewe, ibada ya kwanza imeenda na ibada ya pili bado natwanga Na watu wamejaa.
Na watu wamejaa.
Nikamwambia hata ingekuwa ibada ya tatu ningetwanga na wangejaa. Lakini ninachotaka ni Mungu ashughulike na haya mauzauza. Basi ibada ilivyoisha ya pili, nilitangaza tena, kama kuna mtu anahusika aje ofisini kwa mchungaji tuonane, ili Mungu amsamehe. Nje ya hapo kuna hatari. Niwe mkweli, nilirudi tena kulala pale kitanda kile kile.
Si ni Jumapili? Ili kama ni Jumatatu ndio uanze safari.
Nianze safari. Nimelala vizuri, yule paka hakuja, sasa kufa. Lakini usiku nikiwa nimelala nilisikia ndani Roho Mtakatifu ananishuhudia. Yule mtu nishamshughulikia.
Mungu anakwambia tu yule mtu nimemshughulikia
kabisa kabisa kabisa.
Hukumuuliza ni mtu yupi?
Nikamjibu tu Mungu na iwe hivyo. Sababu nilitaka nimwombee rehema, hakutaka.
Hakujitokeza, ukujua ni nani.
Sikujua ni nani. Sasa inabidi Mungu ashughulike.
Ina maana wamezoea.
Ni mazoea. Bana, ilipofika saa 1 asubuhi najiandaa, Jumatatu hiyo.
Jumatatu hiyo.
Nishapanga mizigo yangu kwa ajili ya safari. Mchungaji akanipigia simu, mtumishi, ushajiandaa? Tunakuja kukuchukua. Nikamwambia mimi niko tayari. Sema lakini nimepigiwa simu saa hizi, shemasi wangu mmoja amefariki ghafla, amedondoka.
Shemasi?
Shemasi. Mwanamama, ni mtu mzima lakini sio mtu mzima sana pale. Ni wa makamu. Alikuwa anaumwa. Sema pana. Kaamka na fagia, wakashangaa na dondoka chini. Kwa amekufa muda si mrefu. Ambia pastor, usiku niliambiwa na Roho Mtakatifu, yule mtu aliyekuja kwa njia ya paka nishamshughulikia.
Ina maana yule hakuwa paka, alikuwa mtu.
Alikuwa mtu. Si wanawajaribu watumishi? Wanawajaribu. Sasa ukisema tujaribu watumishi wa Mungu tulioitwa na Mungu, unajidanganya. Umesikia mwandishi? Yaani wakisema hao watu wa mauzauza kwamba wanaenda kumjaribu aliyeitwa na Mungu, wanajidanganya. Mungu huwa hazihakiwi hata siku moja. Basi niambia wewe njoo nichukue niende stand bana, nitachelewa. Alivyofika nikamhoji sasa yule mchungaji, hivi mchungaji, hawa washirika wako na hawa viongozi unawaamini? Asema niwe mkweli, wengine hatuwaamini, lakini tunafanyaje? Ndio tunaoishi nao. Ambia hapana, muwe na misimamo, muulizeni Mungu. Msiangalie pesa. Mtangulizeni Mungu. Hayo mengine atafuata. Sasa unaona alichovuna ndio hicho.
Kwa hiyo tunavyoongea shemasi hayupo.
Wameshazika, alizika Jumatatu, siku alikufa Jumatatu asubuhi, wakazika Jumatano.
Unawaambia nini watu waliopo makanisani wanaocheza cheza kama hivyo?
Mimi ujumbe nao hapa, wasicheze na Mungu. Siku zote. Narudia tena, Mungu hadhihakiwi.
Hata siku moja. Chochote utakachokipanda utakivuna tu, hata kama ni madhabahuni. Wakati tulionao nyakati za mwisho, kuna matukio mengi yanatokea sasa hivi. Hayo yalishatabiriwa. Sawa. Sasa watu wamejaa makanisani, ndiko walikojifichia ili waonekane ni watakatifu, lakini ndani ni mbwa mwitu. Sasa Mungu ndiye anataka kuanza kushughulika nao hao.
Sasa kwenye kanisa ambalo waliombi sana watafanyaje? Wanaponea wapi?
Kama hamuombi sana ndipo atakapojaa humo. Ndipo atakapojaa humo. Sababu yapo makanisa mengine wao wanajali pesa tu. Sio roho za watu. Wanajali ni pesa tu. Na waambie hata hao watumishi wanaojali pesa wabadilike. Wamtangaze Mungu wa roho na kweli. Kabisa kabisa.
Nakushukuru sana mtumishi kwa ujumbe huo na ushuhuda.
Amina.
Yamkini mtu akataka kukupata, unaweza kutoa namba yako?
Namba yangu ya naweza nikatoa.
Karibu.
Sababu nimeitwa kwa ajili hiyo. Ni ya kwanza ni 0762 02 99 79. Nirudie. 0762 02 99 79. Nyingine ya Airtel 0785 40 72 21. 0785 40 72 21.
Umewahi kukutana tena na tukio kama hili kwenye huduma yako?
Mengi, Mengi.
Tukio jingine unalolikumbuka ni lipi kwa ufupi sana? Labda mtu alitaka kukutega wewe maeneo fulani, lakini mtego ukamnasa.
Nilikupa historia nilikotoka.
Hiyo tuiache kwanza.
Ndio maana Ndio maana nimekuambia nawindwa kupita maelezo.
Utanipa siku nyingine.
Shetani ananitafuta kupita maelezo kwa sababu niko hapa kwa ajili ya kutoa siri zake. Na mimi nilimwambia Mungu, umenitoa huko, nitumie kama unavyotaka. Na Mungu aliniahidi hata niaibishe.
Na umewahi kupanda pengine daladala ukakutana na mauzauza?
Mengi tu.
Ila kuwaje?
Umenikumbusha. Kuna siku nilikuwa naenda Segerea kwa mtumishi mmoja kwenye huduma. Nikiwa natoka Kibaha. Mimi napenda nikiwa kwenye daladala nitwange na Injili. Kumbe niko mle kwenye daladala kuna watu walikuwa wanaenda kwa mitume. Umeona? Mimi sina habari. Nikagonga Injili, nikagonga Injili kutoka Kibaha mpaka maeneo ya Suka pale.
Kimara
Kimara hiyo. Kuna kijana kumbe yuko mle, yuko na familia nzima Ya kwao.
ya kwao. Baba, mama, si wote.
Yaani walikuwa kama sita, walikuwa wanatoka Mlandizi. Wanaenda ambao wanajiita ndo mitume, sijui mitume wa wapi sasa. Nabii kwa maeneo ya kule kule Kimara, simtaji. Basi tumefika pale Suka, mapepo yalipanda
kwa yule kijana.
Kwa yule kijana ni purukushani kwenye gari. Tukamwambia dereva, weka gari pembeni.
Daladala.
Daladala ndio.
Akakubali jinsi walivyowafanya biashara.
Kwa sababu Mungu yupo kazini. Ye mwenyewe kwanza alistaajabu anayoyaona. Akaweka gari pembeni.
Mwanaume kalipuka mapepo.
Mapepo.
Kumbe na wanaume huwa wanalipuka.
Wanalipuka ndio, kwani
watu wamezoea wanawake tu ndio wanalipuka.
Hata wanaume wanayo. Basi nikamwambia tumuombee huyu. Bahati nzuri mle kwenye gari akawepo na dada mwingine anaenda kanisani, kanisa moja la Ubungo TAG.
Kwa mchungaji Molokozi.
Akaanza naye kunisaidia kukemea. Tumekemea, tumekemea, yule kijana akafunguliwa. Yule kijana alikuwa ameparalyze. Alikuwa haoni. Haoni kabisa.
Kabisa.
Washahangaika sana na hela washatoa kwa manabii hao.
Lakini kwa mtumishi ambao ni wa kawaida tu, Mungu alijifunua akamponya. Alikuwa na miwani fulani
ya urembo,
alipewa na hao mitume kwamba akiivaa ile itasababisha aone, lakini alinunua sijui milioni 3 ile miwani kwa mtume huyo, tusimtaje kwa ajili ya manufaa yake.
miwani ya nini? Kwa mtume huko milioni 3.
Milioni 3 alinunua ile miwani, hakupona.
Na alipona.
Yule kijana alikuwa anafanya kazi benki, ilibidi wamstopishe sana, umwa hawezi kufanya kazi. Mwandishi, huwezi ukaamini, pale pale aliwaambia wazazi wake, sitaki nirudi kwa huyo mtume.
Kwani nini kilimpata?
Baada ya kufunguliwa akasema siko tayari.
Ina maana aliona pale pale Miwani akawarudishia wenyewe.
Aliona kabisa pale pale. Miwani nilichukua, baka kanambia na mamake kwamba hii miwani itakuzuru. Nikamwambia sasa nataka nione huyo Mungu wa manabii na Mungu wangu mimi nani zaidi. Lakini ndugu mwandishi, mpaka leo nadunda na miwani ninayo,
Umeiweka tu, uone nini kitatokea.
nimeiweka tu nione Kitatokea kitu gani? Umeona? Siku hiyo hiyo pale pale kwa mtume, kabla hujafika hapa juu juu kuna kanisa la kiroho. Niliwaambia nendeni mkasali pale. Halafu Jumatatu kesho yake tutaonana. Mimi nawahi kwenye huduma. Kwa kweli nikaendelea na huduma zangu. Jumatatu tulionana akiwa mzima, akakaa wiki iliyofuata akarudi. Na leo tunavyoongea mimi na wewe, yupo kazini Dodoma. Anafanya kazi.
Anapiga kazi Yesu amemponya.
kabisa, na ameokoka, anampenda Mungu Vibaya mno.
Kwa hiyo na familia imeokoka sasa.
Yaani wamesimama kweli kweli. Mimi niko chini ya mchungaji.
Hebu mkumbushe mtazamaji uko kanisa gani kwa mchungaji nani?
Mimi niko kanisa la TAG kwa mchungaji Raymond Mnisi, Kibaha Picha Ndege.
Mtazamaji, hadi wakati mwingine, kwa heri.